Unaangalia Jibu TV News, upate majibu ya maisha yako.
Mtazamaji wa Jibu News TV, moja kwa moja tunakwenda kuzungumza na mratibu wa CASFETA katika mkoa huu wa Kilimanjaro, azungumzie hiki ambacho kimefanyika mahali hapa katika shule hii ya Faru hapa katika wilaya ya Mwanga mkoani Kilimanjaro. Karibu mkurugenzi, mtazamaji anapenda kufahamu yale ambayo yamefanyika mahali hapa.
Asante sana. Kwa majina ninatambulika kama Mchungaji Thomas Emmanuel Simon, ni mratibu wa CASFETA mkoa wa Kilimanjaro. Kwanza kabisa ninapenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya kutuwezesha kufanikisha kongamano hili la Pasaka hapa katika shule ya Kifaru kwa mwaka huu wa 2023. Haikuwa rahisi, lakini kwa uwezesho na neema ya Mungu ameweza kutufanikisha kuandaa kongamano na kulifanya. Lakini kabla sijazungumzia kongamano hili, niongelee kwa ufupi kwa habari ya CASFETA mkoa wa Kilimanjaro. Mimi nimeingia kwenye hii ofisi ya ukurugenzi na nina miaka 8 toka mwaka 2015 mpaka mwaka 2023. Nilipoingia katika ofisi ya ukurugenzi wa mkoa wa Kilimanjaro, kuna mambo mengi ambayo Mungu ameyafanya kupitia huduma hii ya CASFETA. Jambo la kwanza, tumeona maelfu na maelfu ya vijana wa mkoa huu wakimkimbilia Yesu na kubadilishwa maisha yao katika makongamano yetu haya. Na mfano mzuri ni kongamano hili la mwaka huu ambalo tumeona vijana wengi sana waliohudhuria wakijazwa Roho Mtakatifu kwa mara ya kwanza na kububujika bubujiko lile la ndani ambalo linaashiria mageuzi makubwa ndani ya maisha yao ya kiroho na ya kimwili. Lakini jambo la pili, katika mkoa wetu wa Kilimanjaro tumeona mwitikio, tumeona bubujiko kubwa na mwitikio mkubwa wa vijana na hasa CASFETA kuenea maeneo mbalimbali. Wakati ninaingia mwaka 2015, CASFETA ilikuwa kwenye mikoa, kwenye wilaya kama 3. Lakini kwa sasa CASFETA iko kwenye wilaya zote 6 za mkoa wetu wa Kilimanjaro. Na sio tu kuwepo kwenye wilaya, na tumeweza kuwa na viongozi waratibu wa wilaya zote na wasaidizi wao ambao wanatenda kazi kwa nguvu, kwa umakini na kwa uwezesho wa kimungu. Hata sasa tunasema kwamba CASFETA mkoa wa Kilimanjaro imeimarika kwa kiwango kikubwa sana, na udhihirisho mkubwa ni kwenye makongamano tunayoyafanya. Makongamano yetu yametawaliwa sana na nguvu za Roho Mtakatifu, madhihirisho ya Roho Mtakatifu na ujazo wa Roho Mtakatifu. Kwa sababu mimi kama mratibu wa mkoa ninaamini jambo moja, ya kwamba kijana pasipo nguvu za Roho Mtakatifu hawezi kushinda maisha ya ujana. Lakini sambamba na hilo, tumeweza kuandaa wahubiri wakubwa sana kwenye makongamano yetu ambao wamekuwa wakitumika katika huduma ya CASFETA Kilimanjaro. Na wengi wao ni wale ambao wamechipukia na kukulia kwenye hii huduma ya CASFETA. Kwenye kongamano la leo tumekuwa na wahubiri kama akina Mchungaji Samuel ambao ni zao la CASFETA. Tumekuwa na kijana wetu Tito Kisanga ambaye ni zao la CASFETA Kilimanjaro na wengine wengi ambao wamehubiri. Hiyo ni ishara kwamba CASFETA Kilimanjaro sio tu inagusa maisha ya vijana, bali inainua na vipawa, karama na huduma za vijana. Na tumekuwa na wengi sana ambao wameweza kuinuliwa na kuponywa na mtu na Mungu kupitia kongamano haya ya Pasaka na yale ya mwezi wa 12. Lakini zaidi ya yote ninaweza kusema kwamba Mungu amekuwa mwema sana kwa Kilimanjaro na hasa kwa huduma yetu ya CASFETA, kwa sababu mwitikio kwa sasa ni mkubwa na vijana wengi wanakuja kwenye makambi haya, na vijana wenyewe wanapenda kuja kwa sababu huku ndiko imebaki pona yao na kimbilio lao. Kwa hiyo ninapozungumza hapa, ninaendelea kuwaalika watu wengi, wadau mbalimbali wa Jibu TV wanaofuatilia moja kwa moja kutoka kwenye kongamano letu hili, ya kwamba kama una kijana wa kwako ambaye yuko kwenye shule ya sekondari au chuo kikuu, jitahidi sana umuunganishe na CASFETA kokote aliko, kwa sababu CASFETA ni huduma mahususi kabisa isiyo na ubaguzi wowote, yenye mlengo wa kusaidia vijana katika mlengo wa Kipentekoste ili wamjue Mungu kibinafsi na waweze kufikia hatima ya maisha yao na utumishi ambao Mungu amewapa.
Zaidi ya yote tunamshukuru Mungu kwa mema yote. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Kilimanjaro, Mungu ibariki CASFETA Kilimanjaro. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu ni mwema na mwaminifu, amenipa viongozi mahiri sana, nikianza na huyu anaitwa Mchungaji Mbise, yeye ni makamu mkurugenzi upande wa sekondari. Ninaye Vumilia Samson, yeye ni mkatibu wa mkurugenzi kwa mkoa wetu wa Kilimanjaro. Lakini tunaye Mchungaji Samuel Mwashambwa, amekuwa ni mnenaji mkuu kwenye kongamano hili. Ninaye ndugu yangu Kenneth Peter, yeye ni makamu mkurugenzi upande wa vyuo. Ninaye kijana wetu Tito Kasanga, yeye ni fire fire muda wote, amekuwa mnenaji mkuu wa kitaifa kwenye kongamano hili. Tunaye mwanamama kabisa anaitwa Madamu Anyubatile, ni mhazini wetu wa mkoa. Tunaye kijana wetu Sare Elia, yeye ni mkurugenzi msaidizi upande wa wilaya ya Hai, na tuna kijana wetu anaitwa Mwiguru, yeye amekuwa ni mdau mkuu wa CASFETA Kilimanjaro. Kwa pamoja watu hawa wamefanyika nembo kubwa na ishara kubwa kwa ajili ya CASFETA. CASFETA Kilimanjaro,
Kwa umoja na kwa pamoja tutatenda makuu.
Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Dorcas Msemo. Kwa neema ya Mungu nimekuwa mwenyekiti wa CASFETA kwa mwaka mmoja mkoa wa Kilimanjaro. Tunamshukuru Mungu tumeandaa kongamano la Pasaka ambalo linaishia leo tarehe 2 na limeanza tarehe 31 mwezi wa 3 mwaka 2023. Namshukuru Mungu kwa ajili ya kongamano la Pasaka la mwaka huu ambapo tumepata wanafunzi mbalimbali, wanafunzi tofauti tofauti kutoka wilaya zetu 6 za mkoa wa Kilimanjaro. Na kongamano letu kwa kweli limekuwa kongamano la tofauti na makongamano mengine kutokana na mwitikio wa wanafunzi. Tumekusanya zaidi ya wanafunzi 300 ambao wanatoka kwenye wilaya zetu 6 za mkoa wa Kilimanjaro.
Na pengine sasa unazungumziaje yale ambayo yamefundishwa mahali hapa na unawaambiaje sasa wanafunzi mara baada ya kuondoka mahali hapa?
Yale yaliyofundishwa mahali hapa yamekuwa mambo ya msingi ambayo yatawasaidia wanafunzi kuendelea kujifunza zaidi na zaidi kwa wapo nyumbani au mashuleni. Kutokana na mafunzo ambao wanafunzi wamejifunza leo, kwa ushauri wangu ni kwamba waendelee kujifunza zaidi na kuendelea kukaa kwenye maombi zaidi ili kuendeleza hii nguvu ya Roho ya Mtakatifu waliotoka nayo mahali hapa.
Hali ya CASFETA katika mkoa wa Kilimanjaro ikoje?
Hali ya CASFETA kwa mkoa wa Kilimanjaro ni nzuri kwa sasa, maana mwitikio umekuwa mzuri na kuna mashule tofauti tofauti yameanzishwa CASFETA na wengi wamekuwa na mwamko katika kujifunza neno la Mungu kwa wapo shuleni.
Unawaambiaje sasa walezi na wale wadhamini wa CASFETA katika mkoa wa Kilimanjaro lakini pia hata na Tanzania kwa ujumla?
Anapenda kushukuru timu nzima ya mkurugenzi wa mkoa CASFETA Kilimanjaro ambaye amekuwa sapota kubwa sana kwa ajili ya wanafunzi na kila kitu ambacho kimeendelea juu ya CASFETA mkoa wa Kilimanjaro. Na pia napenda kuwashukuru walimu walezi ambao wamekuwa pia bega kwa bega na viongozi wa mkoa kusaidia kukusanya wanafunzi na kuhamasisha wanafunzi kutokana kuhudhuria kwenye makambi tofauti tofauti ambayo tunayaandaa wana CASFETA. Pia kuna wazazi ambao wamekuwa sapota kubwa sana kwa wanafunzi. Wazazi wengine wameweza kutusaidia kuwaleta wanafunzi kabisa kambini na kuwasapoti hata kifedha. Hilo ni jambo la kushukuru.
Asante.